Porini. Usipende kutembea peke yako. Sawa baba? Twende nyumbani eh? Sawa? Twende nyumbani. Shika.
Nimeamini kweli ile misemo ya wahenga, usimdharau usiyemjua. Aliyekuwa timamu leo imekuwa aibu. Chuki hana mama wala chuki hana baba. Mlevi kama mlevi, mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa.
Takuwa amekwenda huko.
Nimeamini kweli ile misemo ya wahenga, usimdharau
Usinichanganye tena, usinichanganye.
Ah, usinipeleke hivyo bwana.
Haya yote umeyabananga weye,
aliyekuwa timamu leo imekuwa aibu.
usinge yabananga weye, mtoto asingeondoka.
Ah, bwana usinichanganye sasa.
Twende tukahakikishe kama tukimkosa huku mji huu tutahangaika ili nimpate mtoto.
Uhangaike na nani? Uhangaike na nani? Uhangaike na mimi au?
Nitahangaika na wewe,
Wewe unachokitafuta utakipata.
usinivuruge mimi.
Chuki hana mama wala chuki hana baba. Mlevi kama mlevi amemwokota
Acha bwana, usinichanganye sasa hivi. Choka bwana wewe.
Mimi namtaka mwanangu.
Unamtaka mwanao mimi inanihusu nini?
unayemdharau.
Naomba uniache. Wewe usinichanganye kabisa. Unaelewa vizuri eh?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Mimi namtaka mwanangu. Hasipoonekana mwanangu pale nyumbani hapaliki wala hapapikiki. Haya yote umeyabananga weye.
Hivi una akili timamu wewe? Eh? Unachokiongea unakielewa kweli wewe? Eh? Una akili timamu nakuuliza wewe?
Nina akili bwana.
Hivi una akili wewe? Mbona unipanda kichwani mimi sasa hivi wewe? Toto lako la kokota uko hujanipa shida mimi. Wewe naomba tuheshimiane, unaelewa vizuri eh? Usinichanganye kabisa.
Roho yako mbaya.
Koma wewe. Unanielewa vizuri? Jiheshimu. Koma kama ulivyokoma kwenye nyonyo ya mamako.
Nimekwambia hizo habari ndo tunazogombana. Unaongea tu kama cherehani, hautaki kunyamaza.
Unataka nikuchekee? Eh? Mimi sikuogopi. Hilo liweke akilini. Unaelewa vizuri? Shenzi wewe.
Usinitishe wewe.
Nimekuchoka na tabia zako.
Halafu wewe hiyo tabia ya kuwa ukimaliza kuongea unanitukana, nitakuduga nikuumize, mjinga mmoja wewe, mpumbavu. Mimi namtaka mwanangu, na hasipoonekana mwanangu pale nyumbani hapaliki wala hapapikiki na hapakaliki pale.
Mlevi kama mlevi amemwokota unayemdharau leo ndo mwenye upendo.
Mjinga wewe. Mwanangu nisipomuona sidhani kama atakalika hapa.
Ushauri wa mashoga zako umekupelekea uitoe mimba yako bila kujali maumivu ya tumbo lako. Mganga wako ndiye anayemtesa mtoto wako. Maneno maneno yamefanya ubebe dhambi. Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa.
Nyumbani kwangu wamenivuruga tena, wamenichanganya kweli kweli.
Bwana umeukela nini?
Mke wangu uzuri wake ndo anafanya mimi kunivuruga akili. Sasa nikirudi nyumbani leo, kwanza hawali, yaani leo hawali na ni uso wake ule hatakuwa mwekundu, nitambumunta.
Haya, wewe utakayebumunda nani? Nakuuliza utambumunda nani?
Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo Tosha. Wewe tatizo lioni? Nakuuliza wewe tatizo lioni? Nisikize Tosha nikwambie mdogo wangu. Yaani laiti ningekuwa mimi ndio mkeo. Ha, mbona ningekushughulikia rafiki yangu?
Yule unamuonea. Na ushukuru Mungu pia umempata dada watu mpole. Eh? Wewe unakaa hapa unajua kabisa kuna kitoto chako kule umekiokota. Eh? Unategemea nani akilee?
Kuna huyu mke wangu.
Nisikize nikwambie. Mtoto wa watu hajakaa pale kwa ajili ya kulea watoto wa kuokotwa, upo?
Sasa mtoto yule anakukera nini wewe?
Ananikera nini?
Anakutekenya wapi mtoto yule?
Kile kitoto chenye masikio Mungu sijui kijini kile, sijui kishetani, hata kieleweke.
Kama ni kibwengo, kama ni kijini, kile ni cha kwangu, muniachie mimi.
Alafu wewe sasa sikiza nikwambie, naomba unyanyuke hapo tuondoke.
Sitaki uniingilie bwana. Mimi siendi mpaka nimalize pombe zangu na nitarudi kwa muda wangu bwana.
Tosha, unanijua. Tosha akili zangu kama nimekunywa.
Sitaki unitishe bwana.
Unanyanyuka unyanyuki?
Sinyanyuki
Jamani, mwambieni anyanyuki wewe.
hata kama una nguvu za baba ndo usinitishe bwana wewe.
Wewe unanyanyuka unyanyuki?
Sinyanyuki.
Nakuuliza unanyanyuka unyanyuki?
Sinyanyuki.
Jamani, mwambieni anyanyuke huyu.
Pombe zangu hizi.
Wao kama pombe zako.
Yangu si uende.
Achana na mimi, usiingilie familia.
Wewe nyanyuka Tosha.
Sitoki.
Nyanyuka wewe jamani.
Dada. Dada.
Nani?
Unajua na kuheshimu wewe.
Nisikize nikwambie. Tena naomba unisikilize. Umenielewa eh? Usitaki unifanye mimi ni mpumbavu. Eh? Kile kifaranga chako ulichokiokota kile kinalelewa na nani? Nakuuliza kinalelewa na nani?
Ile ni familia yangu mimi.
Familia yako ndio itakuja kukaa huko.
Nitatembea nayo popote nilipo.
Kwa nini hujaja naye kukilabuni kama hujatembea naye? Kwa nini hujaja naye kukilabuni na kuuliza?
Kwani ngoja kwanza.
Hebu twende. Wewe.
Kwani dada, wewe familia yangu inakuuma nini? Inakutekenya wapi mpaka unatekenyeka?
Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni. Unaongea na nani hivyo? Nakuuliza unaongea na nani hivyo? Twende.
Unatumia nguvu zako vibaya bwana.
Twende.
Mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba. Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba.
Sisikii kitu gani mimi?
Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa
Nisikize nikwambie, ina maana umaskini unachukua vile
Msinisumbue bwana.
mama.
wewe anayekusumbua wewe nani? Eh? Nakuuliza anayekusumbua wewe nani?
Hivi ndo nini kutiana aibu mabarabarani?
Tosha mdogo wangu. Wewe si umeamua kujiveka ubaba? Eh? Wewe si unaupenda ubaba?
Ndio maana nipo na yule.
Kinachokufanya ukae kilabuni na usiende kumshughulikia mtoto wako ni nini? Eh? Haki nyingine Tosha mdogo wangu. Mimi ni dada yako, tena ni kama mama yako mzazi niliyebaki katika hii dunia. Hivi unashindwa kuniambia mimi ukweli wewe au kuniambia siri zako? Kwamba dada, mimi yule mtoto bwana nimetelekezewa. Eh? Yule mtoto mimi nimesusiwa. Ili nijue jinsi gani nitakusaidia.
Hivi niwaambie nini nyinyi? Niwaambie kipi msichokielewa? Yule mtoto mimi nimemuokota.
Kwa hiyo ni kweli kabisa yule mtoto umemuokota, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, yule mtoto uliyemuokota ni jini.
Sio kweli.
Sio kweli eh?
Hizo ni fitina. Wewe na wifi yako nyinyi muna fitina.
Sisi tuna fitina, si ndio? Sisi tuna fitina.
Fitina hizo ndio.
Sasa wewe ulioamua kujiveka ubaba, naomba rudi nyumbani kalee toto lako.
Niachieni mwanangu.
Rudi nyumbani kalee toto lako.
Tena sitaki.
Nenda fuata toto chako.
Nyinyi
Eh? Wewe
nimekwambieni
nimekwambiaje? Nenda fuata toto chako.
maneno maneno sitaki. Yule ni mwanangu.
Toka bwana.
Kukisha maneno. Mnafikiri maneno yenu yataniua mimi?
Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Hakuna mtu lodondosha watoto. Umesahau kipindi tumbo livyokuwa la moto. Naye mdharau leo ndo mwenye upendo. Ushauri wa mashoga zako umekupelekea uitoe mimba yako bila kujali maumivu ya tumbo lako.
Hili jana mke halijarudi. Sasa leo watajua mimi ni nani.
Mganga wako ndiye anamtesa mtoto wako.
Mungu
Maneno
amenipa mimi tunda, amenipa mtoto. Huyu mwanamke leo asiporudi na mtoto hapa, hapakaliki, anahama hapa hapa, hatahama.
sababu.
Mungu amenipa tunda, amenipa mtoto, lakini yeye anamkwaza kwaza, anamvuruga vuruga mpaka mtoto anaondoka. Ole wake harudi bila mtoto hapa. Leo huyu Chuki mwanangu, ulikuwa wapi? Pole mwanangu, ulikuwa wapi wewe? Kaka, umemtoa wapi huyu? Kumbe ulikuwa na baba mkubwa. Pole mwanangu, jua kali, usipende kuzurura. Sawa mama. Yaani kaka, asante, nilikuwa nimeshavurugwa akili.
Hivi tosha ndugu yangu. Hivi una akili sawa sawa?
Niko sawa.
Mimi naona una mapungufu kidogo. Unajua toka jana usiku ulikuja na huyu mtoto. Leo tu asubuhi umeanza kuhangaika kumtafuta mtoto. Leo unamtafuta. Je, akija kitufia hapa?
Usimuombe mabaya sasa, usimuombe mabaya. Mimi nipo makini na huyu.
Kama unampenda inabidi uwe makini. Tena uwe makini zaidi ya makini. Ndio unaweza kukaa na huyu mtoto. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto ilipaswa kabisa uende ukatoe taarifa serikali ya mtaa, ili serikali ya mtaa ifahamu kama wewe unaishi na huyu mtoto hapa pamoja na mjumbe. Lakini wewe unataka kuishi naye tukilola, si ndio?
Hayo mambo mengine ni serikali tu imejiwekea. Mimi nimejiamulia mwenyewe kuishi na huyu mtoto, kumlea.
Alafu ile jana usiku nakumbuka kauli ya shemeji na inanifanya kutengeneza swali kichwani mwangu. Nataka nikuulize ndugu yangu, huyu mtoto ni kweli wewe umemuokota au una mwanamke nje ambaye umezaa naye mtoto na umeamua tu kumchukua akatumia staili kama umemuokota ili umlete hapa, si ndio?
Mimi nikwambie ukweli kutoka katika moyo wangu, haki ya Mungu, mtoto huyu mimi nimemuokota tena kwenye kichaka, alikuwa analia.
Tosha. Tosha. Uweze kusema mtoto umemuokota. Unafikiri mtoto anaweza kuokota kama embe au nazi iliyoanguka yenyewe kutoka kwenye mti wake?
Ni kweli hilo unalolisema, lakini huyu ametelekezwa, hana wazazi huyu.
Sawa. Kama mtoto huyu kweli umemuokota na ametelekezwa na wazazi wake, hilo linawezekana. Lakini kama unataka kuishi na huyu mtoto, inabidi kichwa chako kitumie akili nyingi sana. Hiki kichwa chako usipokituliza huwezi kulea huyu mtoto.
Sawa, ni sawa kabisa. Mimi nitatuliza kichwa changu ili nimlee huyu mtoto.
Tosha.
Naam,
Kaa na huyu mtoto, kaa naye vizuri.
Na inabidi uwe na makini sana. Punguza pombe. Mkubwa mzima.
Hapo ndipo tunapokwazana. Sawa, nimekuelewa. Usinikorofishe.
Chuki. Sipendi kuzula peke yako. Sawa baba eh? Sawa eh?
Wewe ni mwanangu mimi. Watasema sana, wataongea mengi, lakini hapa ndio umefika katika uwanja huu.
Wewe Chuki wewe. Haya mavazi umeyapata wapi?
Kwani nafikiri mimi maskini jaja na nguo.
Nasemaje wewe?
Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba. Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Hakuna mtu lodondosha watoto. Umesahau kipindi tumbo lilivyokuwa la moto.